Uchamungu utakufanya uzijue haki za mume na kuzilinda, hasa kuzilinda. Kuzijua mnazijua tu. Wakati mwingine kile Kiswahili cha mjini tunasema mnajizima data, mnajua tu. Ibnul Jauzi, mwanachuo mmoja, Ibnul Jauzi anatuletea habari ya mwanamama mmoja, mfano wa uchamungu, alafu tujitafute tuko wapi sisi. Anasema inna mra'atan kanat ta'jinu ajinan fabalaghaha anna zawjaha qad mata fataraka al'ajin fatarakat al'ajin wa qalat inna hadha ta'amun qad sara laha shuraka. Zilikuwepo zama hizo, mwanamama mmoja anaandaa chakula, taajinu ajinan, anakanda ngano na vitu vingine mnavijua nyie katika kuandaa mambo. Wakati mnamwandalia shekhe wa wilaya, si mnajua aje kupendeza hapa, kuna mambo yanaandaliwa. Sasa mwanamama yule anakanda ngano, anaandaa chakula ili mume ale, watoto ale. Wakati anaendelea na shughuli ile, taarifa inakuja, mamaye mmeo kafariki. Taarifa nzito ya kusikitisha, eh? Angalia mwanamama huyu. Mwanamama yule akasimamisha zoezi zile la kukanda ngano, akaacha. Lakini akasemaje? Akasema inna hadha ta'amun qad sara laha shuraka, hiki ni chakula ambacho mpaka sasa kuanzia dakika hii chakula hiki kimeshakuwa na ubia wa watu wengi. Katika chakula hiki kuna watu wanashiriki, si chakula changu peke yangu. Hii tayari ni mali ya warithi. Maiti akishakufa mali zake zote zinabadilishwa umiliki, kuna watu wanakuja kurithi. Mwanamama hata chakula kile amekiogopa, anasema sio changu, sina haki peke yangu hapa, naweza nikamega tonge moja, kumbe nimemega tonge ambayo ilikuwa iende kwa mtu mwingine. Akina mama, turudi katika somo hili tujiulize. Leo tupo katika hali ambayo mwanamama uliyemtolea mahari, mwanamama, tupo katika zama ambazo leo mama anapata taarifa mume kapatwa na ugonjwa na hajapata nafasi ya kurudi nyumbani, wamempeleka moja kwa moja Bugando, ambulance tumekutana nayo pale sijui wapi Rushaunga. Subhanakallah. Mwanamama kitu cha kwanza anachokifikiria ni kutafuta dokumenti za viwanja na nyumba aliyokuwa nayo.